Mheshimiwa madiwani, katibu wa CCM wa wilaya, mkuu wa shule, lakini wazazi na wale ambao nimeambatana nao. Kwanza niseme ninawashukuruni sana kwa mapokezi mazuri sana hapa Luchelele. Biblia inasema upendano wa ndugu na udumu, msiache kuwapokea wageni, kwa maana kwa kufanya hivyo wako waliowapokea malaika bila wao wenyewe kujua. Kwa hiyo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu kuwapokea wageni, na nyinyi mmefanya hivyo. Lakini hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale Waislamu, siku moja Bwana Mtume akiwa na wanafunzi wake ambao huku wanaitwa maswahaba, alikuwa akifanya kikao chake cha dini, lakini wakatembelewa na mgeni ambaye hawakumfahamu. Kwa hiyo mgeni aliwasalimu, akawauliza baadhi ya maswali, na baada ya hapo akawaaga. Na baada ya kuwaaga, Mtume akawauliza wale wanafunzi wake, mnamfahamu yule? Wakasema la hasha, tumfahamu. Akawaambia yule ni malaika, tena ni malaika Gabrieli au Jibrili alayhi salam, amekuja hapa kutusabahi, lakini pia kutukagua na kuwafundisheni dini yenu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapowapokea wageni, tunapokea na malaika wema watakatifu kwenye eneo letu. Kwa hiyo ninawashukuruni sana wana Luchelele kwa kutupokea vizuri sana. Nimeshangaa toka tuko kule, wanafunzi wako kilomita huko wanatupokea, hata wanafunzi asanteni sana. Lakini ukienda sehemu ukakuta watu wana mapokezi makubwa, wanaimba, wanacheza, wanafurahi. Kwa mtu mjinga anafikiri anapokelewa yeye, lakini kwa mtu mwerevu anajua kwamba wanaipokea serikali yao.